Wamama wa Nairobi na Kenya mzima kuingia Safina. Hapa kwa Safina mama, hapa kwa Safina mama kuna amani. Hapa kwa Safina mama pesa itakuwa mkononi. Hapa kwa Safina mama utakuwa ukienda hospitali hakuna mtu anakuambia ati SHA is not working. Hapa kwa Safina mama education inaenda kukua free. Viva mama, viva! Wamama hai! Women power! Viva mama, viva! Safina! Safina! Haya, mutaniruhusu nisome kidogo alafu nirudi kwa ile yetu ya kawaida. Mnaniruhusu? Mnaniruhusu? My party leader, the sixth president of Kenya, Honorable Jimmy Wanjigi, the secretary, and my fellow women, good afternoon. I thank you for honoring this invitation despite your many responsibilities. We are gathering here as women from 17 constituencies, united as mothers, daughters, sisters, and leaders. Women are backbone of our family and nation. Women are backbone of our families and nation, holding community together with dignity. However, we face challenges: unaffordable healthcare, high food prices, insecurity, lack of jobs for youths, and the struggle to provide for our family due to mismanagement of resources. Despite these challenges, we have remained strong and resilient. Many people ask why Atis Pesa joined Safina. Safina recognizes women suffering, youth aspiration, Gen Z's powers to shape our future. As National Women Coordinator, as what? National Women Coordinator, I humbly ask you to join me in Safina. Not for me, not just for me, but for yourself, your children, and Kenyan's future. Together we can build a movement where women are respected, heard, and given the rightful place in leadership. I thank Honorable Jimmy Wanjigi and the Safina team for believing in women and youth. My fellow women, thank you for answering this call. You are not just participants in politics, you are the heartbeats of the security society and the security of this nation. Together, we are unstoppable. Are we unstoppable? We are unbwogable. Long live my party leader, the sixth. Long live Safina. Long live the women of Kenya. Asomo koso kasomo. Nimesema ama sijasema? Haya, sasa kwa ile yetu ya kawaida.
Sure.
Kwanza kabisa nawashukuru kwa kufika hapa kwa siku ya leo. Na nashukuru my party leader kwa kunipatia chance ya kuleta hapa mama hapa.
Waweze kukuona, wasiseme wanakuona kwa view sasa. Wamama wameongea, na mimi nimeomba msamaha kwa wamama wote wa Nairobi. Singeweza kuwabeba wote, but I'm promising you that utaniona kwa mlango yako. Wamama wale wa Nairobi wale wamebaki nje, si eti wale sisi tuko hapa wenye wamekuja hapa are so special than you, but mpaka tuanze, si ndio? Hiyo ingine ni nyinyi, si ndio? Lakini tunakuja mtaa, tunakuja wapi? This time round Ongeringo, si ndio? Wamama wako hapa wengi wamewacha machama zao, wamewacha machama zao because mvua inakuja kubwa sana, mvua inakuja kubwa sana, na hii mvua inakuja inataka kubeba watu, na hii mvua singependa ibebe wamama wa Nairobi na Wakenya mzima. Kwa hivyo sisi wamama wote tunaingia ndani ya nini? Wamama wote tunaingia ndani ya nini? My party leader and the sixth president of the Republic of Kenya, His Excellency Maliza. Yes, ukishaweka hapo unajua kura umevote. Si ni sawa? Wamama wameongea, wamama wameongea kuhusu registration. Bakamiela iso, piki piki bonki. Piki piki. Karibu sana. Karibu sana my deputy party leader, Wakili Willis. Wakili Willis. Karibu sana, alikuwa ameshikana mahali lakini ameweza kufika. The sixth. Wamama wameongea. Na mimi kama mama, yote yenye wameongea hapa leo imetoka kwa roho yao, wametoa kiuchungu because wanaumia. Wamama biashara zao saa hii imerudi chini. Mr. President, kitambo tulikuwa wazee nguo ikichafuka tulikuwa tunafua nguo mbili kwa wiki. Na ni kwa nini tulikuwa tunafua hizo manguo tukifurahi na tukidance? Juu hapo kwa hiyo mfuko ulikuwa unapata 200. Hapo kwa hiyo mfuko ulikuwa unapata 500. Hapo kwa hiyo mfuko ulikuwa unapata 50 bob. Lakini saa hii hata baba kuna wamama, si mumesema? Si nyinyi ndio mnafua hizo manguo? Saa hii Mr. President, hizo manguo za wazee wetu tukiweka kwa maji, kwanza mfuko imekauka hata ishiki maji. Because tumefinywa na hii serikali. Tumefinywa na hii serikali na tunasema harambee. Nyumbani asubuhi na mapema, si ndio? Short time, si ndio? Kitambo ulikuwa mtoto akitoka kutembea, mama anamwambia usiokote shilingi kwa barabara, usiokote coin. Ukiokota coin utakuwa umekota boil, si ndio? Ukiokota coins umekuwa umekota. Lakini saa hii hata hiyo coin iko kweli? Saa hii hata ile inaanguka iko kweli? Sasa haiko, si ndio? Ndio kwa maana mimi Florence Atis Pesa niliamua kujoin Safina because nilikaa chini, nimetembea Nairobi, nimezunguka Kenya, kilio ya wamama ni wamama kwanza ndio wanalia kutuliko, so tujui tutajikinga wapi. Vijana wetu wako kwa street wanaitwa goons. Tunashindwa wakati tulizaa, kunakuwa na mtoto uliname goon. Kuna mtoto kwa nyumba yako jina yake anaitwa Guno Nyango.
Ama Gunu Wanjiku, ama Gunu Waweru, Gunu Wafula, Gunu Mutia, Gunu Kerubo. Sasa sisi hatukuzaa goons, but shida imeweka watoto wetu mali wako, na ndio kwa maana tumeamua sisi wamama wa Nairobi na Kenya mzima kuingia Safina. Hapa kwa Safina mama, hapa kwa Safina mama kuna amani. Hapa kwa Safina mama pesa itakuwa mkononi. Hapa kwa Safina mama utakuwa ukienda hospitali hakuna mtu anakuambia ati shashi is not working. Hapa kwa Safina mama education inaenda kukua free. Mr. President, sisi wamama tuhitaji mambo mingi. Hata tukikwambia tukutane kwa bush mahali tukupee, tutakupea. Hata nyuma ya tent. Tukisema tunakupea, tunakuwa. Hata kama mvua inanyesha, si ndio? Hata kama jua inanyesha, si jua inawaka. Tukisema tunakupea, tuna. Sasa wewe kazi ni kwako. Wewe ukitaka kusima, sima. Ukitaka vizuri. So Kenya sisi tumesema tunakupea. Sisi tunakupea Kenya. So ni wewe utuambie unatufanyaje? Sisi wamama tutapiga kura na tutalinda kura juu tumechoka. Wazee wetu, usikuwe na wari na wazee. Sisi ndio wenye wazee. Sisi ndio wenye wazee. Ikifika siku ya kura mama, ikifika siku ya kura mama, ile mkarango utaweka pale kwa meza, unaanza na breakfast. Hiyo breakfast namwambia sweetheart, umeonaje hiyo breakfast? Sweetie, sweetie banana. Alafu ametoka ameenda, si ndio? Jioni akikuja, hata akikuja kama amelewa, hata akikuja kama nini hakuacha pesa, mama, si usipige kelele. Usipige nini? Mwambie tu honey, welcome back. Karibu sana nyumbani mume wangu. Alafu upike chakula. Ile chakula tunataka kupatia wazee wetu siku ya kupigia Safina kura. Ni ile chakula yenye ikifika asubuhi chakula yote, si ndio? Si ni chakula yote? Ikifika asubuhi yeye ndiye anakuambia mama, unajua bado umelala na utafanya Jimmy Wanjigi anguke. Si ndio? Si ndivyo? So ukishika mama umeshika jamii. Na ndio kwa maana hawa wamama wamelia, mabiashara ziko chini. Mabiashara ziko hapa ndani ya Safina jamani. Mkifanya tu kazi mzuri, kweli biashara itakuwa chini? Kweli biashara itakuwa chini? Ni kwa nini Atis amekuja kwa Safina? Kwa nini Atis amekuja kwa Safina? Sisi wamama ndio tuko na uchungu wakati watoto wetu wamegonjeka, wakati mume amegonjeka. Tunaamka usiku kusukumana na kuenda hospitali, kuzunguka huku, unazunguka kwa hizo hospitali za Kenya the whole night, the whole day, hakuna matibabu utapata. Mpaka watu wanaanguka, wanakufa kama wako kwa line. Unapoteza mpendwa wako kama ako kwa line. Surely tunaendelea hivyo? Haya wamama mlidanganywa bottom. Ati bottom. Sasa hii bottom iko wapi? Ha? Haya mlidanganywa, wamama mlidanganywa, wamama mboga wote watapewa kazi. Mumepata? Muko na hizo kazi mlipee pesa?
Wanabonga wale wenye wako huko waliandikwa kazi ni wakina nani? Mimi nasema wazi because siogopi. Walishani abduct wakasema hii wacha tuachane na huyu mama mjinga. Wakaniwacha. So, msimulileta shida. Si mulikuwa kwa hizo streets. Nyinyi nguvu zenyu wa mama, mimi nakushukuru na washukuru sana. Because kama ingekuwa nyinyi singewachiliwa. Lakini mlileta shida Nairobi yote mpaka mkasema kwa nyumba, baba wewe tunaenda kutafuta tiz leo, hata hiyo kazi yako sina. Hawa baba wakasema hapana, wacheni huo mama. Wachaneni na huo mama, tunateseka ndani ya manyu. So mimi nawashukuru sana. Wamama wangu, mumeongea kuhusu nimesikia mkasema nyinyi ni single mothers. Single mothers oye! Single mothers, single mothers, single mothers, single mothers. Sasa wacha niwaulize swali. Kwani hata saa hii ule mume wangu Wafula akikufa, kwani nitakuwa single? Nitakuwa single? Hakutakuwa na mtu ananiangalia? Hakutakuwa na mtu? Kwani nyinyi hakuna mtu anawauliza jina? Ha? Sasa single mothers oye! Sasa kuanzia leo nyinyi si single mothers. Si muko na president? Kwa sasa Kenya hakuna single mom? Kuna wajane? Kuna wajane? Ah, na hamuoni hapo mbele? Hamuoni hapo mbele? Kwa hivyo sasa sisi Kenya tunasema hatuko single na tuko wajane because tumepata, si ndio? Tumepata wamama hapa wamelia, Mr. President, tuko na young mothers. Hawa young mothers tumejaribu kusukumana kigroups na nini kurudisha hata wale wenye walipata watoto shule, wengine wanaendelea vizuri, lakini wengine wangependa hata short courses. Those short courses itasaidia hawa wasichana wetu, watasaidia hawa wasichana wetu, si ndio? Na kama ni ngumu biashara, hata kama ni kidogo. Na sisi nimewaambia hapa, tunataka kutoka hapa kama tumekaa ki group group, si ndio? Alafu zingine mniwachie, si ndio? Zingine si mtaniwachia? Mtaniwachia nisukume, si ndio? So another thing, wamama ikiingia siku ya politics, zile siku za kung'ang'ania viti, Mr. President and the Deputy, tunapata shida. Tunapata shida. Saa hizo ndio mwanaume mwenye hata hujajua anavaanga boxer inafanana aje, anaamuka anasema hata ashalala na wewe. Saa hizo ndio wana spread wakisema nani so and so, mpaka hata unaweza fanya hata bwana kuache kama uko na bwana, because wanakuchafulia jina, wanaongea mambo mingi, wanakutusi matusi mingi mpaka unaitwa malaya. Saa zile wanatuita malaya, hizo tumezoea jina, si ndio? Because kama hata hawa wangekuwa mama yao hawangekuwa kama sisi, hawangezaliwa, si ni kweli? So Mr. President and the Deputy, sisi tunaomba wakati ikifika Nairobi hii na Kenya mzima, naongelea Kenya mzima because I'm the National Women Coordinator. Mumepokea watu wa Nairobi ama mjapokea? Naomba wakati ikifika tutenge, tujue tu, si kutenga ya Ruto, si kutenga ya Kasongo, tujue tu hii ward, hii constituency tuachie wamama na uwashike mkono, because mama ukishika mkono atakuletea kiti. Mama ukishika mkono atakuletea nini? Atakuletea kiti, because tunajua kutongoza kura.
Lakini na nyinyi wamama nimewaambia, wakati umeona mama mwenzako amesimama anatafuta kiti, please lala kwake, support yeye. Ile machungu hata kama mlikuwa mmekosana, weka ka. Wakati mumesikia Mr. President na Deputy wameitana meeting ya wamama Nairobi hii, please as leaders, because najua you are here as leaders. Mr. President, hawa wale wenye wako hapa, tuko na women coordinators. Can you stand up? Women coordinators per constituency, can you stand up?